Breakfast. Kibiashara zaidi.
Karibu sana. Hii ni Kibiashara Zaidi, sehemu pekee ambayo unapata nafasi nzuri ya kufahamu masuala mbalimbali yanayohusiana na biashara, uchumi, fursa pia ambazo ziko, vile vile digital economy, masuala yote hayo tunazungumza hapo, ukishuhudia wachambuzi, ukishuhudia wafanyabiashara wenyewe, ukishuhudia pia wale ambao tumekuwa tukizungumza nao, hata taasisi za kiserikali na binafsi. Karibu sana. Mimi ni John Lawrence Rupokela. Sasa wafanyabiashara wengi sana huwa wanatamani kukua zaidi kwenye biashara zao, lakini mambo yanaonekana kuwa magumu zaidi, na unaambiwa wafanyabiashara wengi asilimia 80 huwa wanaanza vizuri biashara zao pindi wanapoanza, lakini baadaye huwa wanadondoka, wanashindwa kukua zaidi kutokana na hizo biashara zao. Sasa leo hii bana, nikaona si mbaya tuzungumze changamoto kubwa ambayo inawakwamisha wafanyabiashara kukua, sawa bwana, ama kupanuka, na jinsi ya kuzitatua changamoto hizo. Ni changamoto gani na namna gani zinaweza zikawa sehemu ya kutatua? Sasa tunaweza tukapata hapa leo hii, na kwa mujibu wa takwimu, nilikuwa napitia takwimu mbalimbali, lakini hasa zile za Benki ya Dunia zikionyesha kwamba wafanyabiashara wakati SMEs pia kwamba wenyewe biashara hizi zinachangia takriban asilimia 90 ya biashara zote duniani. Wakati huo huo ni zaidi ya asilimia 50 ya ajira duniani kwenye SMEs, na biashara nyingi zinaonekana hazikui kwa hao SMEs kwa zaidi ya asilimia mpaka 60, wakisema kwamba wengi wao huwa wanabaki pale ambako walipo, hawasogei. Na World Bank pia wanasema kwamba kuna pengo kubwa la takriban dola trilioni 5.2 kati ya SMEs duniani katika upatikanaji wa fedha na ukuaji wa bidhaa zao. Lakini ukiacha hivyo, kwa upande wa Afrika takwimu zinatuambia kwamba hii ni kwa mujibu wa African Development Bank, wenyewe wanasema zaidi ya asilimia 80 ya biashara Afrika zinaendelea kudumaa. Yani kuna watu hawakui, wako pale pale. Kama walianza biashara kati, basi unakuta wanakaa pale, wengine ndogo, basi nakuwa ndogo zaidi na sio kujiendeleza kwa mujibu wao, lakini sawa. Na nyingi hazikui na zinaishia kati, ama zile kubwa unakuta zinaishia pale alipoanza, ni wachache wanaoendelea kwa mujibu wa African Development Bank. Wakati Tanzania kwa mujibu wa shirika la taifa la takwimu wenyewe pia nimeona kuna takwimu zilitolewa hapa ambako wanasema SMEs wanachangia zaidi ya asilimia 30 ya GDP na zaidi ya ajira milioni kadhaa nchini, lakini zinaonekana kwamba biashara hizi nyingi zinafungwa ndani ya miaka 5 mpaka 3, yani 3 mpaka 5 zinafungwa mara baada ya kuanzishwa.
Kibiashara zaidi.
Nikitazama kwa mujibu wa data ambazo zimetolewa kutoka kwenye tafiti ambazo zimefanywa na International Labour Organization pamoja na Benki ya Dunia, wanasema kuna swala la upatikanaji wa fedha asilimia 40 mpaka 50. Sasa mimi nisimalize yote, tuko na CPA leo hii Shabani Hengo, tuko naye hapa atupe ushauri kama wafanyabiashara sisi ambao inawezekana tuko sasa hivi kwenye biashara za kati au za juu, ni kwa namna gani tunaweza tukaondokana na changamoto hii na data hizi ambazo nimekupatia ikionekana watu wanashindwa kukua. Karibu sana kwenye Kibiashara Zaidi. Mambo yanakwendaje?
Mambo yanakwenda sana.
Yako vizuri. Na yes, moja ya takwimu hapa tunaona ni kwa namna gani unaambiwa biashara inaanzishwa vizuri, lakini baada ya miaka 5 wanasema mitatu mpaka ya, asante kwa kusaidia, miaka 3 mpaka 5 nyingi huwa zinafungwa mpaka asilimia 30 mpaka 50 huko, lakini sababu zinatajwa mbalimbali. Lakini natamani wewe utupe ushauri kabla ya kufika kwenye namna ya kutatua. Hebu tuambie changamoto ni nini hasa na ni zipi changamoto ambazo huwa zinasababisha yote haya kutokea kwa wafanyabiashara kushindwa kukua kwenye biashara?
Sasa kwanza ni kushukuru kwa hilo swali zuri sana ambalo limekuwa ni kikwazo sana kwa wafanyabiashara, imekuwa ni changamoto kubwa ambayo obvious inahitaji ufumbuzi kwa ajili ya maendeleo na maslahi ya wafanyabiashara na taifa kwa ujumla. Kitu cha kwanza ambacho ningeweza kusema kinachokwamisha sana wafanyabiashara ni mitaji na fedha. Mitaji na fedha, tunafahamu kama biashara ukuaji wake na ufanyaji wake inahusisha fedha. Fedha ndio inaununua bidhaa ili ziuzwe. Fedha ndio ambayo inalipa wafanyakazi. Fedha ndio ambayo inatumika katika kuendesha biashara kwenye gharama zote kwa ujumla wake. Kwa hiyo mitaji hii, wafanyabiashara wanaanza biashara zao na mitaji fulani, lakini pindi wanapokuwa wanahitaji kukua inakuwa ni changamoto, kwa sababu ili ukue lazima uingize hela nyingine kwenye biashara. Sasa namna gani ya kupata ile hela ni either ukope au uwe na saving yako. Bahati mbaya mfanyabiashara ameanza na hela yake mwenyewe, lakini sasa anapokuwa anahitaji kukua hana balance nyingine. Lakini hapa hata anapotaka kupata hela kutoka benki au taasisi nyingine za kifedha inakuwa ni changamoto, kwa sababu benki zina masharti magumu au masharti fulani ambayo yako standardized ya kukopa. Kwa hiyo unakuta wafanyabiashara wengi hawa afford hayo masharti ya kukopa. Uwe na mali labda isiyohamishika, uwe na security. Kwa hiyo sasa unakuta mfanyabiashara mwingine hawezi kuafford kuwa na hivyo vitu ili akope. Sasa inasababisha abaki pale pale, asiweze kwenda mbele kwa sababu ya kushindwa ku raise finance, yani kupata mtaji wa ziada kwenye biashara yake.
Takwimu zinaonyesha kwamba hadi 40% ya wafanyabiashara huwa hawapati mkopo rasmi. Sawa bwana, eh? Na hii ni kwa mujibu wa International Finance Corporation. Kikwazo kikubwa ni kutokopesheka au kikwazo kikubwa wafanyabiashara wenyewe kwenye ishu ya mikopo hiyo?
Kikwazo kikubwa sana nadhani ni issue ya credit worthiness tunaita, yani sifa ya kuwa unakopesheka. Kuwa na biashara haina maana kama una sifa ya kukopesheka, hapana. Lazima uwe una vitu vingine vya ziada vinavyokuwezesha wewe kukopesheka, mali ambayo ina thamani ya mkopo na uhitaji na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo unakuta wafanyabiashara wengi bahati mbaya wanakosa ile tunaita credit worthiness, wanakosa zile sifa za kukopesheka, na taasisi ya kifedha inahitaji kurecover hela yake na kukopesha. Kwa hiyo inahitaji kukopeshe huku ikiwa ina uhakika itarudisha fedha yake kwa wakati. Kwa hiyo inapoona hauna hivyo vigezo, basi taasisi inakuwa ngumu kukukabidhi mkopo. Kwa hiyo inasababisha sasa ubaki pale pale, unatamani kukopa lakini unashindwa. Na ndio maana nimeona hata kama wiki iliyopita, sijui kama ni rasmi ile, kwamba baadhi ya taasisi zitaanza kukopesha kupitia vyeti vya vyuo vikuu. Kwa hiyo ile yote ni mbinu au juhudi za kujaribu kurahisisha ile uwezo wa kukopesheka kwa wafanyabiashara. Lakini uwezo wa kukopesheka limekuwa ni tatizo kubwa sana kwa wafanyabiashara.
Sawa, nikukatisha kuhusiana na nini sababu ambazo unaona zinapelekea labda biashara nyingi kutokukua, na ulikuwa umetajia hiyo moja, nyinginezo labda ni zipi hasa? Nikuachie uwanja.
Ya, nyingine ukiachana na masuala ya mitaji, lakini pia maarifa madogo ya biashara. Wafanyabiashara wamekuwa na maarifa madogo pia, si wote lakini kwa kiasi kikubwa, kwa hiyo wanashindwa kumanage zile biashara, kuendesha au kusimamia biashara kwa usahihi. Kwa mfano unakuta mfanyabiashara anachanganya fedha zake na za biashara kiasi kwamba mwisho wa siku anakuwa hajui mapato yapi ni ya biashara, fedha zake binafsi ni ziko wapi. Lakini kingine pia ukiachana na hilo, mfanyabiashara anashindwa kuelewa kwamba biashara ukipata faida inabidi uiwekeze tena kwenye biashara. Ukipata faida uwekeze tena, una reinvest. Lakini kutokana na maarifa madogo unakuta mfanyabiashara anapata hela, anatumia, anapata, biashara inadumaa. Ndio katika zile takwimu umesema kwamba kuna baadhi ya 80% ya biashara zinadumaa. Sababu ya kudumaa ni kwamba unapata faida hauiwekezi tena kwenye biashara, unaitumia, unapata faida, unakula tena, kwa hiyo inasababisha biashara isiendelee mbele.
Kibiashara zaidi.
Kwenye hii ishu ya ujuzi wa biashara wanasema mpaka 25% inaonekana wafanyabiashara wana ujuzi mdogo wa biashara. Mpaka 25%. Hasa hapo unaweza ukaweka kama sehemu ya kushauri pia kwamba mfanyabiashara sasa anatakiwa kujifunza, kuangalia nini ili kutengeneza hii wanasema business management na vitu kama hivyo.
Biashara inapokuwa ndogo rahisi sana kuisimamia inapokuwa ndogo.
Lakini biashara kadri inavyozidi kukua, ule ugumu wa usimamizi unazidi kuongezeka. Sasa wafanyabiashara wengi wamekuwa ni watu ambao alivyoanza biashara ikiwa ndogo, anadhani inavyopanuka ataendelea kuisimamia kwenye uelewa ule ule, kitu ambacho sio cha kweli kabisa. Inapokuwa biashara inakuwa, lazima pia mfanyabiashara aongeze pia level yake ya uelewa kuhusiana na masuala ya biashara. Kwa hiyo kuhudhuria semina, kuhudhuria kama ni kuna mafunzo fulani, lakini pia kuna hata serikali waga inatoaga baadhi ya warsha kwa ajili ya kuelimisha wafanyabiashara, lakini pia hata yeye mwenyewe mfanyabiashara kutafuta watu tunaita mamenta au kutafuta washauri wa biashara ambao wanaweza kumsaidia biashara kwenye ukuaji. Biashara inapokuwa inakuwa, inaanza kuingia kwenye vitu vingi ambavyo kabla haikuwa inajihusisha navyo. Kwa mfano, unaweza kujihusisha kwenye masuala ya kodi, unaanza kujihusisha kwenye masuala ya mambo ya benki, masuala ya mikopo, unaanza kujihusisha kwenye masuala ya importation na exportation, kununua nje na kuuza nje. Sasa ikishafika level hiyo biashara, maanake hapo tayari biashara inahitaji utaalamu zaidi kuliko ule ambao mfanyabiashara alikuwa ameanza nao. Lakini sababu nyingine pia biashara nyingi kudumaa ni kushindwa pia kutumia platform hizi za kimitandao, digital platforms, kwa sababu biashara yako inavyokuwa, maanake unafikia watu wengi zaidi. Kwenye kufikia watu wengi zaidi huwezi kuepuka swala la teknolojia. Kwa hiyo ni lazima pia wafanyabiashara waone namna gani wanavyoweza kutumia vizuri teknolojia kwa ajili ya ukuaji wa biashara zao.
Sawa sawa bana, karibu sana. Kama ndo kwanza kabisa unaungana nasi, tuko na CPA mtaalam kabisa, mshauri wa masuala ya uhasibu na fedha, tukizungumza naye hapa CPA Shabani Hengo, na leo hii anatupitisha mkwamo uko wapi hasa kufanya biashara kushindwa kukua, changamoto inakuwa nini hasa, anatuambia hapa, lakini pia atatupa ushauri hapo baadaye. Na kwa sasa hivi alikuwa anatuambia vikwazo, changamoto ni nini hasa, huku ni kupitisha kwenye takwimu ukiona mambo vile ambavyo yalivyo, na uhalisia ni kwamba anachokizungumza na ushauri wake, na imani kama tukiuzingatia, kwa mfano kumbukumbu hili na hayo uliosema, tutafika mbali. Kwa hiyo ni changamoto tu hizi pekee kwamba bwana watu hawana mitaji na masuala ya kidijitali pekee.
Tukienda mbali zaidi, changamoto zinakuwa ni nyingi zaidi ya hapo, kwa sababu nyakati zingine pia hata sera za kwenye taifa husika zinachangia pia ukuaji au udumaaji wa biashara nyingi. Kwenye hilo kwa mfano, unapokuta biashara zinasimamiwa na mataasisi mengi sana, mareguleta wengi, lakini pia unapokuta kuna compliance, yani zile vigezo vingi sana ama vitu vingi ambavyo mfanyabiashara inabidi alipie au ajisajili ndio aanze kufanya biashara, wenyewe pia vinaua sana biashara. Unakuta mfanyabiashara ana mtaji wake wa milioni 1, ili afungue biashara anahitajika atafute leseni 200,000, atafute sio kibali labda cha TBS mfano, labda laki, labda sio TMDA na regulatories wengine wengine. Unaweza kukuta mtu katumia 500,000 kwenye kumeet tu zile regulations kabla hajaanza kufanya biashara. Kwa kwenye mtaji wa milioni 500,000 ameitumia kufanya setup, akilipa rent, akifanya makadirio ya kodi na vitu kama hivyo, anajikuta mtaji umepungua kabisa. Kwa hiyo kwa kusummarize hilo nilikuwa namaanisha sera pia zina mchango mkubwa sana kwenye kudumaza au kwenye kukuza biashara. Kwa hiyo kwa kushauri hilo, labda namna gani serikali ingeona inavyoweza kufacilitate. Of course tunaelewa kwamba serikali inahitaji kukusanya mapato kwa ajili ya maslahi ya taifa, lakini pamoja na kukusanya mapato pia kuna haja pia ya kuona namna gani wafanyabiashara wanavyokuwa encouraged kufanya biashara, wanavyosaidiwa kwenye ukuaji wao wa biashara. Kwa hiyo vile vigezo, zile gharama za kuanzisha biashara za kiserikali na vitu vingine zinaweza kuona namna gani zinaweza kupunguzwa au kubalansishwa, ili mradi wafanyabiashara hawa wasitumie fedha nyingi kwenye kufanya setup kabla hawajaanza biashara zao husika.
Kibiashara zaidi.
Ziko biashara nyingine ambako 30% ya biashara zinazoanzishwa barani Afrika, yes, kwa mujibu ya ripoti hizi nilizokuwa nazisoma hapa, wanasema kwamba zinakufa kwa sababu ya kukosa masoko. Masoko inadumbukiaje na mtu anaweza akajitoa vipi kwenye swala la masoko? Yaani mwingine labda nyinyi wenzetu ni washauri wazuri wa masuala ya afya. Eti afya nini? Ya biashara, mnaweza kutusaidia hapo kwenye swala la masoko. Kama ni 30% watu wanakufa kwa sababu ya masoko, kwamba sehemu hatuna sera, hatuna nini au vitu gani?
Sasa kuna namna tofauti tofauti hapo ku address swala la masoko. Kuna mtu anazalisha biashara, anazalisha bidhaa, baada ya kuingiza sokoni anagundua ile bidhaa haihitajiki tena sokoni. Aina ya kwanza ambayo inaweza kukufanya mfanyabiashara ukakosa soko. Maanake hiyo sasa ni kutokuendana na mabadiliko. Ehe, watu watumiaji wanahamia kwenye kutumia kitu fulani, wewe bado unaendelea kuzalisha kitu fulani, soko unaweza ukalikosa kwa namna hiyo. Lakini pia masoko unaweza ukayakosa kwa namna nyingine. Mfano, inapotokea unazalisha bidhaa, watumiaji wameisha wa hiyo bidhaa wanaotumia. Kwa unajikuta bidhaa yako umetengeneza bidhaa 100, watumiaji kumbe ni watano tu, watano wameshatumia, zinazobakia hazina watumiaji wengine. Kwa unajikuta hauna pahala pengine ambapo unaweza kuzipeleka bidhaa zako. Lakini kingine pia ile excessive production, unazalisha bidhaa nyingi zaidi, unaweza ukakuta hata kwenye nchi umemaliza. Yaani watu wa kwenye taifa fulani umeshawauzia, wameshaisha sasa. Sasa umebaki na bidhaa hazina watu wa kununua, ambapo sasa ndio ilibidi hapo ujaribu kuexpand na masoko ya kimataifa. Lakini na lenyewe pia hili linachangiwa pia na urahisi wa sera ili kuweza kuvuka kwenye kuuza kwenye nchi zingine.
Kwa minajili hiyo sasa, kwenye ushauri hapo unaweza kutuambia kwamba labda pengine inaweza mfanyabiashara kabla ya kuingia kwenye biashara au awe na utaratibu wa kufanya research zaidi kuhusiana na masoko.
Kwa hiyo ni kitu cha lazima kufanya utafiti wa masoko kabla hujaanza biashara, lakini ni lazima pia kuendelea kufanya utafiti wa masoko wakati unaendelea kufanya biashara. Biashara zinabadilika sana. Kwenye zama hizi za teknolojia, biashara zinabadilika kila siku. Bidhaa ambayo mwaka huu inatumika, pengine mwakani haitatumika tena. Kwa hiyo kama hauna tabia kwa mfanyabiashara, kama hana tabia ya kufanya utafiti wa masoko mara kwa mara, kuna siku atajikuta anazalisha bidhaa ambayo watu hawahitaji tena. Kwa hiyo kufanya utafiti wa masoko ni kitu cha lazima na ni kitu endelevu, si kitu cha mara moja.
Okay, sawa. Kwa mujibu wa Benki ya Maendeleo ya Afrika wanasema zaidi ya 80% ya biashara Afrika ni ndogo na zisizo rasmi. Sasa natamani kuona kidogo wakati tunamalizia, nilikuwa natamani hivi biashara ndogo hizi ambazo sio rasmi na hazikui zinaweza kuwa sehemu labda ya kushindwa kuchochea masuala ya uchumi au kuvuta wale wengine sijui kukua na vitu kama hivyo. Yaani kwenye mnyororo sijui nini na wenzetu nyinyi wa masuala ya biashara sema mimi Lupo ni mkubwa, natakiwa yani mimi namtegemea yule wa chini anavyokuwa na mimi nikue zaidi. Yani hiyo kitu inaweza ikawa sehemu labda ya kuvutana, labda tusiendelee na nini.
Ni kweli kwa kiasi kikubwa wafanyabiashara hawa wadogo wamekuwa ni sehemu ya maendeleo au ya ukuaji wa uchumi kwenye taifa lolote lile, Tanzania na mataifa mengine kwa ujumla. Wafanyabiashara wadogo wanachangia kwanza, anapokuwa mtu anafanya biashara maanake anaingiza kipato. Mfanyabiashara mdogo namzungumzia labda machinga na mtu kama huyo, kipato anachokiingiza maana yake kwanza yeye kama yeye anaweza kujimudu yeye na familia yake, lakini pia asingekuwa anafanya kitu hiko, pengine angefanya kitu kiovu zaidi. Kwa hiyo pia ni advantage ya kwanza. Lakini mfanyabiashara yule yule mdogo yeye ndio anayenunua kwa mfanyabiashara mkubwa, anawauzia watu wengine wa chini. Kwa maana hiyo mfanyabiashara mkubwa anapata kuuza kwa wingi kwa mfanyabiashara mdogo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ile muendelezo wa biashara yake, tunasema mnyororo wa thamani wa biashara unakuwa kutokana na mfanyabiashara huyu mdogo kununua kwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo wafanyabiashara hawa wadogo wanaposhindwa kuendelea, hata wafanyabiashara wakubwa wanashindwa nao pia kuendelea, kwa sababu mfanyabiashara mkubwa hawezi kuniuzia mimi raia wa kawaida labda mfano nguo 20. Mimi siwezi kununua nguo 20, ehe. Kwa hiyo anunue yule nguo 20 mfanyabiashara mdogo, alafu yeye mimi aniuzie moja moja. Kwa hiyo inapotokea mfanyabiashara mdogo ameshindwa kufanya biashara, mfanyabiashara mkubwa atashindwa pia kuniuzia mimi. Kwa hiyo biashara zile ndogo ambazo ni informal ni lazima zisapotiwe kwa ajili ya wafanyabiashara wakubwa. Ni tunategemeana kwenye mazingira ya biashara.
Kibiashara zaidi.
Kwenye sababu nafikiri kwenye changamoto utakuwa umemaliza. Kama kuna ambayo imebakia unaweza kutupatia alafu tupe suluhisho. Sasa kwa wafanyabiashara wanaokutazama, wakubwa, wakati na wengineo, tunatokaje, atumie mbinu gani ili aweze kukua zaidi na kutanua biashara yake?
Kwenye tunafanyaje kwenye suluhisho hapo, ningeongelea kwenye pande zote mbili, upande wa wafanyabiashara lakini pia upande wa serikali. Hakuna nchi ambayo wafanyabiashara wataendelea bila msaada wa serikali, haipo. Serikali ndi ina play major role kwenye kusababisha wafanyabiashara wakue. Kwa hiyo kwa wafanyabiashara kama wafanyabiashara, nini cha kufanya? Kwanza ni kuendelea kujifunza maarifa ya biashara, maarifa ya usimamizi wa biashara. Biashara inapokuwa inahitaji maarifa makubwa kwenye usimamizi. Kwa hiyo kama ulianza biashara yako ikiwa ndogo na una plani kukua, basi jua unahitaji elimu, unahitaji maarifa. Si lazima hiyo elimu fomu ya darasani, lakini unahitaji maarifa, unahitaji kujifunza zaidi namna gani ya kuendesha biashara kubwa. Kwa solution ya kwanza ni kujifunza, kupata maarifa na elimu. Lakini solution ya pili ni kufunguka kwenye kutafuta fursa mpya, kutafuta platforms za digital, kuangalia namna gani unavyoweza kutumia digital platforms kwenye kujikuza kwenye biashara yako, lakini pia kujitahidi kuendana na kasi ya maendeleo, kasi ya maendeleo na kasi ya teknolojia, kwa sababu hizi biashara zinabadilika badilika. Kama ulikuwa unafanya kitu 2022, 2025 pengine modality yake ya kufanya biashara imebadilika. Nitakupa tu mfano mdogo. Miaka 10 iliyopita biashara unaenda sehemu unatafuta taxi, unalipa, unaondoka. Lakini leo taxi unaichukua kwenye simu yako, unairequest gari inakuja, unaondoka nayo. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani biashara ufanyaji wake unavyobadilika. Biashara ni ile ile, lakini modality ya ufanyaji wake zinabadilika. Kwa hiyo lazima pia wafanyabiashara tuwe tunashindana nayo mabadiliko, tunashindana nayo. Yaani ukijiweka nyuma, basi baada ya muda fulani unajikuta umepitwa kabisa. Lakini solution nyingine ya tatu ni masoko. Utafiti kwenye masoko na utafiti kwenye nini wateja wako wanachokihitaji. Tunasema kujua customers wako wana demand kitu gani kwa wakati huo. Lakini pia kingine kwa wafanyabiashara ni ile kutengeneza pia associations, kutengeneza kama vyama vyao, vikundi vyao kwa ajili ya kutengeneza negotiation power, kupata mikopo, lakini pia kutengeneza taasisi ambazo zinaweza kulinda maslahi yao kwa urahisi. Hata inapotokea mnataka kuomba jambo fulani kwenye serikali, mnapokuwa mmetengeneza kama kataasisi inakuwa ni rahisi kuliko mtu mmoja mmoja kwenda kuzungumza na serikali. Lakini pia kwenye serikali tunaweza tukashauri pia kuendelea kuboresha miundombinu. Biashara bila miundombinu hakuna biashara. Unalima shambani, bidhaa zako zifike sokoni, lazima zipite barabarani. Kwa miundombinu ni lazima iendelee kuboreshwa. Lakini pia kwa serikali inaweza ikasaidia kurahisisha mazingira ya biashara kupitia kwenye hawa regulators, hawa sijui TRA, TBS, taasisi ambazo zina regulate biashara zinaweza kuendelea kuangalia namna gani zinaweza kurahisisha operation zake na hawa watu. Kama kuna kitu fulani kifuatwe ofisini, kitengenezwa kwamba watu waombe mtandaoni, kitarahisisha na kitampa nafasi yule mtu asisumbuke kwenda kufuata hivyo vitu kule ofisini. Lakini hata hivi charges zingine zingine, kama kuna incentives fulani fulani, mfanyabiashara anaweza akafanya biashara kwanza, baada ya mwaka akasikiliziwa, ajisimame kwanza ndo afanye vitu, ndo aanze kulipa charges fulani, na yenyewe pia ingesaidia pia. Lakini pia kwenye serikali wangeweza kuangalia namna gani ya kutengeneza warsha, semina na mafunzo kwa wafanyabiashara, kwa train zaidi, kwa sababu biashara ni faida kwa wafanyabiashara na kwa serikali kwa ujumla.
Kibiashara zaidi.
Shukrani kwa kuja na nondo za leo, nimezipenda kwa kweli. Moja nondo ambazo ni muhimu sana kwetu sisi wafanyabiashara, aidha wa juu ama wakati. Sasa kikubwa leo tumefahamu ni nini changamoto ambazo zinatukwamisha sisi kama wafanyabiashara. Leo hiyo tumefahamu changamoto ziko wapi, na kwa ufupi sana kwa hiki ambacho amekizungumza mtaalam, lakini pia kwa mujibu wa tafiti ambazo zimefanywa na Shirika la Kazi Duniani pamoja na Benki ya Dunia, wanatuambia yako mambo yanayokwamisha sana wafanyabiashara kama ambavyo ameyataja CPA. Upatikanaji wa fedha ni asilimia 40 mpaka 50, lakini wametaja ukosefu wa masoko mpaka asilimia 30, ujuzi mdogo wa biashara mpaka asilimia 25, lakini pia kodi na urasimu mpaka asilimia 20. Amechambua hapa CPA na ametuambia vizuri. Lakini pia teknolojia duni mpaka asilimia 15, vitu ambavyo leo hii Tumefahamu nini cha kufanya kutoka kwenye mambo hayo ili biashara zetu ziweze kukua zaidi na zaidi. Nikushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi ukitufuatilia kwa wakati wote. Langu jina ni John Lawrence Bokela na hii ni Kibiashara Zaidi. Mpaka wakati mwingine.
Asante John Lupokela na Kibiashara Zaidi kutokea hapo, lakini nikukumbushe wewe msikilizaji wa 88.1 East Africa Radio, popote pale unapotusikiliza kwingineko, nikukumbushe kwamba itakapofikia tarehe 5 Mei 2026 saa 3 kamili usiku kupitia EATV kutakuwa na kipindi cha mjadala ambacho ni baada ya ripoti ya jaji mstaafu Othman Chande kutoka ripoti iliyosubiriwa kwa hamu ambayo iliangazia kile kilichojiri kwenye ghasia za wakati na baada ya uchaguzi. Sasa usikose kufuatilia kipindi hiki cha mjadala kitakachokuwa na maoni na sauti za wananchi, huku wachambuzi na wasomi wakidadavua kwa kina ripoti hiyo na kuangazia nini kitajiri baada ya hapa. Mjadala utaangazia yale yaliyopendekezwa na tume, maridhiano na maoni mengine ya kujenga nchi. Kumbuka ni tarehe 5 Mei 2026 saa 3 kamili usiku kupitia EATV. Sisi bado tupo hapa, tarejea.
93.